Mpenzi mtazamaji wa Worship TV lakini pia Bahati TV, tuko mkoani Simiyu, wilaya ya Bariadi, halmashauri ya mji. Tumemtembelea mzalishaji wa bites ambaye anaitwa G Square, dada yetu ambaye anajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa hizi nilizokutajia. Tungependa tumtambue, lakini pia ni kati ya wadada ambao wanasifia sana kwa kutengeneza bidhaa hizi. Ni bidhaa ambazo zinavutia na zinavutia wateja wengi, wateja wengi wanazisikia sana. Tumetokea kukutana na watu mbalimbali wakisifia sana ubuyu wake kwamba ni mtamu na ladha nzuri, lakini pia unakufanya uendelee kutamani kuutumia. Lakini pia hata karanga zake wanasema kweli naipata ladha ya yai. Wengi wanatumia, wanatengeneza rangi, wanachanganya mle, inakuwa kama vile yai, lakini pia sio yai. Lakini yeye anatengeneza bidhaa ambazo inakuwa na yai kabisa. Dada G, nipende kukukaribisha sana studio ili waweze kusikiliza pia watazamaji nini umeandalia. Karibu sana.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa G Square Sweet Ubuyu. Ni jina ambalo ninalitumia kama brand ya biashara yangu ninayoifanya. Mimi ni mjasiriamali ninayetengeneza ubuyu, karanga na ufuta.
Mtazamaji, kama tulivyomsikia dada yetu katuambia kwamba anatengeneza karanga na ufuta. Ubuyu aliosema ndo kama huu, muonekano wake ni huu, lakini pia dada, tunatengeneza na rangi nyingine pia au ni hii?
Ninatengeneza na rangi nyingine pia, ndugu mtangazaji, lakini kwa leo nimewaandalia wa aina mbili.
Naam.
Nina ubuyu huu ambao ni ubuyu wa unga, una faida zake, lakini pia nina ubuyu wa mbegu na wenyewe pia una faida zake, na nina bidhaa yangu nyingine ambayo ni karanga za mayai. Hivi ndivyo nilivyoandalia leo.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia dada yetu ametuandalia hivi, lakini pia dada yangu kama vile uniambia kwamba ametuandalia notes chache ambazo au faida chache ambazo ameziandaa zinapatikana kwenye bidhaa hizi. Atatuambia na atatufundisha. Leo tutakuwa na mwalimu wetu dada G. Karibu sana, tuelekeze nini kinapatikana kwenye ubuyu na faida zipi tunazipata kwenye ubuyu. Karibu sana dada yangu.
Asante ndugu mtangazaji, nina notes chache hapa ambazo nimeziandaa kama faida za ubuyu ambazo watu wengi ningependa wajue siku ya leo kupitia hii bidhaa ninayoitengeneza mimi. Kuna watu wanatumia ubuyu au kuna watu hawapendi kutumia ubuyu kwa sababu hawajui nini faida ya ubuyu. Ningeanza na faida za ubuyu. Faida za ubuyu, nina ubuyu huu wa mbegu, nitaanza nao. Huu ubuyu wa mbegu mara nyingi sana wamekuwa wakiutumia wamama wajawazito kwa ajili ya kukata kichefuchefu. Lakini pia ubuyu huu una faida za vitamini C. Vitamini C ni vitamini ambayo ipo kwenye machungwa. Huu ubuyu unasifika kwamba ni mara mbili ya chungwa. Mtu atakayekula ubuyu ni mara sita zaidi ya mtu ambaye atakayekuwa amekula chungwa. Lakini pia ubuyu huu una faida nyingine ambayo una kiwango kikubwa sana cha calcium ambayo ni madini. Madini haya ni madini ambayo yanaimarisha mifupa. Ndugu mtazamaji, ni wewe kama una shida ya mifupa na una shida ya kupungukiwa damu, tunakushauri utumie ubuyu huu, utaweza kukusaidia kuongeza kiwango chako cha damu. Lakini pia ubuyu huu una faida sana kwenye mwili ambao unaondoa sumu mwilini, au una vitamini B2 na B3 ambazo ni zinaweza kuondoa sumu mwilini. Watu wengi wamekuwa wakihangaika na sumu kwenye miili yao, lakini tunakushauri kutumia ubuyu huu ili kuondoa sumu mwilini. Asante ndugu mtangazaji.
Ndugu mtazamaji wa Bahati TV lakini pia Worship TV, kama tulivyomsikia ubuyu huu mimi nimeupenda, nimetokea kuvutiwa na dada yangu, nadhani hii itakuwa ni moja ya zawadi yangu nitakayoondoka nayo. Lakini pia nikushauri na wewe mtazamaji, nenda kajipatie ubuyu huu, unapatikana sehemu mbalimbali. Dada G, tungependa kufahamu ubuyu huu unapatikana maeneo wapi, tunaweza tukaupata kwa urahisi kwa mtu akihitaji?
Asante ndugu mtangazaji. Ubuyu huu tunausambaza sehemu mbalimbali sana na watu wengi wanaohitaji mikoa mbalimbali. Tunatuma mikoa jirani ya mkoa wa Simiyu, lakini pia hapa hapa Simiyu tuna sehemu ambazo watu wanapata bidhaa hii. Unapatikana kwenye supermarket inayoitwa Nchubi iliyoko mjini. Lakini pia ubuyu huu unapatikana maeneo ya hospitali. Kuna supermarket unapatikana ubuyu huu ambao unaitwa John Supermarket. Ni ubuyu ambao unapatikana. Kwa hiyo na sehemu mbalimbali unaweza ukapata bidhaa hii. Tunasambaza kwa bei ya jumla na bei ya rejareja.
Labda mpenzi mtazamaji, ungependa kufahamu kwamba unahitaji kuwa mjasiriamali mdogo wa kusambaza bidhaa hizi. Dada yetu atatuambia bei gani anafanya kwa mtu ambaye anahitaji kusambaza bidhaa hizi.
Atatuambia, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kutumia atatuambia anauza kiasi gani au ana grade gani amezipanga bidhaa zake kwa ajili ya kuzifikisha kwako. Dada, kwa hii utakuwa umefanya bei gani?
Asante ndugu mtangazaji. Ubuyu huu tunaupaki kwa bei mbili. Kuna kikopo hiki ambacho ni kikopo cha 1000, lakini pia tuna package ya 500. Hatukuwa tumeiandaa kwa leo, lakini pale mteja wetu atakapotufikia ataikuta package ya 500 na package ya 1000. Tunaanza kwa package hiyo.
Lakini kwa yule anahitaji bei ya jumla,
Kwa anahitaji bei ya jumla, ndugu mtangazaji, anaweza akapata kwa discount, kwa maana ya kwamba tutampunguzia kiwango kidogo cha bei ili achukue kwa urahisi, imsaidie na yeye kwenda kupata faida kidogo, kwa sababu wote ni wajasiriamali na tunatafuta namna ya kujikomboa na maisha ya Tanzania.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Bahati Yusufu TV, lakini Worship TV, nipende kukukaribisha kusubscribe, lakini pia na kucomment chini hapo. Unaweza kumpongeza dada yetu pia, lakini kama unahitaji wa bidhaa hiyo inapatikana sana. Ukihitaji bidhaa hii inapatikana, unaweza kupiga namba 0747 31 88 84 unapata bidhaa hizi. Nitarudi. Asante sana mtazamaji wa Bahati Yusufu TV, tukutane tena baadaye.
Petro, Yakobo na Yohana walikuwa ndani ya chombo, lakini hawakupata chochote kwa usiku mzima. Naye Yesu akawaambia, twendeni hadi vilindini mkashushe nyavu zenu, lakini wakawa na mashaka. Bwana mkubwa, tumekesha lakini hatujapata chochote. Bwana mkubwa, tumekesha lakini hatujapata chochote. Lakini kwa neno lako wewe tutashusha nyavu zetu. Lakini kwa neno lako wewe tutashusha nyavu zetu. Shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, kama nilivyoamuru. Shusha nyavu,
Fanye wanafunzi wangu,
shusha nyavu,
muwabatize kwa maji mengi,
shusha nyavu,
Injili mataifa yote,
kama nilivyoamuru. Kuna mavuno shambani mwa Bwana, wavunaji nao ni wachache. Atuita kwa upole tukayavune, kwa mali zetu, muda, pesa zetu, kwa vipawa na talanta zetu, tukishiriki kikamilifu ujira upo. Bwana ni njia na uzima, ni kweli iokoayo. Bwana ni njia na uzima, ni kweli iokoayo. Tena ni nuru ya ulimwengu, yaangazia mataifa. Tena ni nuru ya ulimwengu, yaangazia mataifa. Shusha nyavu,
Fanye wanafunzi wangu,
shusha nyavu,
muwabatize kwa maji mengi,
shusha nyavu,
Injili mataifa yote. Oh, oh, oh.
Shusha nyavu,
Wafanye wanafunzi wangu,
shusha nyavu,
Wabatize kwa maji mengi,
Shusha nyavu,
Injili mataifa yote.
Kama